Alikiba ameachia ngoma yake mpya ambayo aliahidi kuwa ataiachia na Malkia kutoka kwenye muziki wa Bongo Flava. Of course ameachia ngoma ambayo yuko na mkongwe huyu wa muziki wa taarab anaitwa Sabaha Salum, inayokwenda kwa jina la Yalaiti. Imepita miaka kadhaa tangu Alikiba achie ngoma na msanii wa kike na nini, na akaahidi kwamba ataiachia leo ni bab kubwa, akataka watu wa guess. Nafikiri hawakuguess bana, ameamua aachie tu moja kwa moja. So tumeisikiliza hii ngoma bana, tumevigundua vitu vingi sana kwenye hii ngoma. Kwenye hii ngoma, yes. Tumegundua uzuri wa ngoma yenyewe, mashairi, Alikiba kukaza kwa nafasi yake, lakini pia Bi Mama kukaza kwa nafasi yake. So niko na ndugu yangu Elmando, yes, kutoka Bongo 5. Tulikuwa wote wakati tunaisikiliza hii ngoma. Nikasema si mbaya kama nikichukua maoni ya wadau wa muziki kama hawa wakina Elmando, Mr. Recap. Ndugu yangu kwema,
Kwa Sarafina.
hii ngoma kila nikiongea kati inapiga umenifokea. Oh, sikia, ngoja tusikilize ngoma. Vipi bana?
Yo, kwanza of course mimi kwa haraka haraka sikutegemea kama tutaletewa mziki wa ladha hii. Unajua aina ya msanii ambaye Alikiba akamshirikisha, I think hata pale niliona kwenye post yake ya Twitter wakati anaandika unaweza ukahisi ni malkia gani, watu wengi walikuwa wanataja wasanii hawa wa Bongo Flava hawa ambao ni new generation.
Hawa wakina Nandy, sijui nani nani.
Yes. Fina, Nandy, Yami, sina nani na nani, you see.
Oh, yeah.
Na issue ilikuwa kubwa ni kwamba nimeona kuna mtu mmoja kaandika kwa sababu Alikiba ashawahi kufanya ngoma na Nandy, alishirikishwa na Nandy, yeye alikuwa hajamshirikisha Nandy. Kwa watu wakasema huenda Nandy yeye naye ameamua kumshirikisha nani?
Okay.
Nandy. Kwa hiyo surprise ikaja ni kwamba kumbe ni Sabah Salum, mkongwe kabisa wa muziki wa taarab kutoka Tanzania.
Mwana mama huyo.
Yes, so ni kwanza hiyo ni surprise ya kwanza kwa sababu watu wengi hawajamsikia Sabah. Kwa hiyo watu wengi wakawa kwanza wanataka kumsikia Sabah, hii surprise yake.
Oh, yeah.
Ehe, la pili watu wanataka kujua wameimba nini. Je, malkia huyu kaimba Bongo Flava? Lakini surprise ya tatu ni kwamba watu wamegundua Alikiba kaimba mduara.
Oh, yeah.
Unaelewa eh? Kwa hiyo even mimi nimekuwa surprised.
Surprised.
Unaelewa vizuri kwamba yo, Alikiba bwana hapa kaua.
Oh, yeah.
Of course ladha ya mziki huu, unajua nature ya mziki huu wa mduara. Mimi napenda kuita mziki wa mduara. Unaelewa? Ni nini? So mziki wa taarabu ni kama hip hop. Hip hop ni kujigamba. Even taarabu original yake ni kujigamba.
Ni majigambo pia. Yeah.
Inapogeuka kwenye upande wa mapenzi, yani mtu anaimba kama kubembeleza na vitu kama hivyo, waga nageuka, mimi naitaga nini? Mduara. Kwa kuna namna mimi kwangu mimi waga natofautishaga. Kwa huu alioimba Alikiba sio taarabu, ni mduara.
Okay.
Mziki wa mduara asili yake ni pwani. Unajua Alikiba ni mtu wa Kigoma lakini kazaliwa pwani. Kazaliwa hapa. Lakini Sabah pia ni mtu wa pwani. Kwa hiyo asili ya mziki wa mduara ni nini? Ni Kiswahili na Kiarabu, kwa sababu Kiswahili kimetolewa kutoka Uarabuni, kutoka Kiarabu. Kwa asili yake ni hii. Na hii ndio asili. Yaani naweza kusema kwa maana hii ndio asili yetu. Sisi tumekuwa tunasikiliza mziki wa taarabu.
But nataka tumzungumzie producer pia.
Yaani Moko, elewa?
Yes, ambaye ameitengeneza hii ngoma. I like the way anafanya movement zake. Akikaa kwenye ngoma yake anaenda sawa. Akikaa pia kwenye ngoma ya namna hii yuko sawa sana.
Yep.
Yaani huu muziki sio ambao utampa mtu ambaye anapiga sana amapiano akakupa kitu kizuri kama hiki.
Yep.
Sijui unanielewa. Nataka nisikie maoni yako kwenye mdundo kama huu, Alikiba kusikika kwenye mdundo kama huu.
Okay.
Though anafanania kabisa.
Yep. Kwanza nianzie kwa Moko. Unajua shida ya vijana wengi wa maproducer wengi ni wanatumia sana nite nini za mitandaoni. Yaani wana download beat nyingi sana mitandaoni, alafu wanaunganisha unganisha, wanatengeneza vitu vya uongo. Na kweli beat kama hii haihitaji ujanja ujanja. Kwanza unatakiwa upige vyombo kweli. Unaelewa vizuri? Si vile vyombo vile kama madufu fulani, unaelewa?
Yeah, sure. Ma violins, sijui manini.
Kwa hiyo ni kwanza inamtaka mtu ambaye kweli ni producer. Sio producer wa yes, wa generation yao kuungaunga ambao wana download vitu mitandaoni unaunganisha.
Sio janja janja.
Inahitaji producer kweli. Hapa ndo unajua kama una uwezo wa kufanya mziki tofauti tofauti, wewe ni producer. Hapo ndo tunakutaja wewe ni kweli producer. Even kwa msanii kuna msanii na mwanamuziki. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tunakujua wewe ni mwanamuziki, sio msanii.
Yeah, true say.
Msanii ni mtu ambaye anafanya vitu vya kisanaa. Yaani janja ujanja mwingi. Lakini mwanamuziki ni yule ambaye anaweza akachange hata hip hop, Atataarabu, ataimba.
Yeah. Na kwenye hilo Alikiba tunamuona tu.
No, yani Alikiba huwezi kuanza kumdiscuss hivyo tena. Yani Alikiba, yes, asha prove vyote unavyovitaka wewe.
Yani ashapita huko.
Kwa hiyo Alikiba sio wa kumdiscuss kusema Alikiba ana uwezo wa kuimba kila aina ya muziki. Huko ashatoka. Yani wewe uruhusiwi kumdiscuss Alikiba kwamba ana uwezo wa kuimba muziki fulani. Huko ashatoka. Yani Alikiba anaweza kufanya chochote kwenye muziki, ana power hiyo. Unaelewa? Kwa ukija kwenye producer, of course mimi nimemappreciate sana Moko.
Yeah.
Amepiga muziki ambao kiukweli maproducer wa zamani wa Kongwe, ukisikiza ngoma za kama za Isa na nani yule Mkongwe alifariki kwa Isa nani Isa Matola si Matona si na nani yule mkongwe wa muziki wa taarabu, walikuwa wanapigwa beat kama hizi. Hata huyu Sabah mwenyewe beat ambazo alikuwa anazitumia ni kama hizi.
Kipindi chao kile.
Yes, kipindi cha sasa kama Moko ameweza kutumia mahadhiana kuimodify beat kawa hivi, of course tu lazima tumpe maua yake. Ametisha sana.
Lakini pia nikiangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu mwanamama, yeye ana followers 26K tu. It means niko namna fulani kama alisahaulika hivi, watu kama walimsahau sahau.
Yep.
Ukiona hata shows zake anazopromote na promote za bendi yake ya Gusa Gusa Mini Band na nini, unaona kabisa ni mtu ambaye anajitafuta tafuta hivyo kwa namna yake. Lakini kufanya kazi na Alikiba inaweza ikambring out kwa mara nyingine tena, yani ikamrudisha tena kwenye soko. Wakenya wanasemaga kurudi kwa soko tena.
Okay.
Anaweza akarudi kwa soko tena.
Yep. Kufanya muziki, faida ya kufanya muziki na msanii mkubwa ndo hii. Yaani kwamba kuna namna lazima atakuboost. Atapata ma interviews, nyinyi mtamfanyia interviews watu wa media, unaelewa vizuri, watu wataanza kumzingatia tena, unaelewa? Hiyo ndio faida yake.
Atapokea simu mpaka achanganyikiwe.
Atapokea simu nyingi, atafanya show kwa sababu amekuja kuprove kwamba ana uwezo, still bado ana uwezo kusurvive kwenye generation hii ambayo imebadilika sana.
Nilisikia unasema kamfunika Ali kwenye hiyo ngoma.
Kiukweli kuna namna, kuna vitu ambavyo kaviimba kiukweli nilitegemea kuona Ali ameviimba, lakini kama yeye ameimba vikanivutia. Kwa kumfunika bwana, no, Alikiba kafanya vizuri.
Sana, yeah.
Unajua, lakini sasa shida ni kwamba yes, huyu naye Sabaha kwa sababu ni muziki wake, kwa hiyo na yeye alikuwa anajua kabisa wapi nipige.
Kila mtu kakaza kwa nafasi yake. Alafu ndio maana unakumbuka nimekwambia huyu mama hajapania hii ngoma.
Yes, hajaipania.
Yaani kafanya tu.
Hajaipania na huenda kwenye hii ngoma pia huenda yeye kapelekewa mistari ishaandikiwa. Kwa hiyo I think yes, kaingiza sauti na nini hiyo, si unasikia?
Amefanya tu kwa sauti yake.
Kwa hiyo ukizungumzia kiukweli kwa namna aliyofanya muziki, mimi naamini Alikiba atakuwa amempush sana kurudi kwenye game.
Vipi kuhusu Alikiba kuzuia ngoma nyingine kwenda mjini? Yaani kwamba
No, yani unajua nikwambie kitu moja Sarafina, kuna vitu na ndio maana faida ya msanii mkubwa nini? Lazima utengeneze mazingira wasanii wengine wadogo wadogo watamani kuwa kama wewe na watamani kukufikia wewe.
Oh yeah.
Level aliofikia Alikiba, yani hata kama ungekuwa ni wewe. Sawa? Yani utoe ngoma alafu katoa Alikiba, lazima watu even hata wasanii waliotoa ngoma watataka kujua Alikiba kaachia ngoma gani. Even wao wataenda kumsikiliza. So unanielewa?
True side, true side.
Kwa hiyo ukifanya muziki, msanii kama Alikiba akiachia ngoma, obviously wasanii wengine watu watawasahau kwanza. Sababu huyu ni msanii mkubwa unajua.
Yeah.
Na watu wanaenda kumsikiza Alikiba, sio wote watakuwa mashabiki zake. Kuna wengine wanataka kuona mapungufu yake.
The haters.
Yes, unaelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo lazima na wale wanaipush isikilizike. Kwa hiyo kiukweli niliona ngoma ya Dula jana, Dulla Makabila, lakini nimeona ya Nandy pamoja na Lulu Diva.
Nije au nisije. Lulu Diva mtaalam.
Hii ya Alikiba itakuwa talk of the town. Kiukweli itazungumzwa sana. Kwa kama itazungumzwa sana, wao pia lazima tu iwaumize. Lazima wajue huyu alioachia ngoma ni msanii mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo haipingiki.
Okay, mi nafikiri tusichambue sana, tukupe nafasi wewe pia kwenda kuisikiliza ngoma kwenye YouTube channel ya Alikiba. Tayari wamekuwekea, so nenda kule kaisikilize Alikiba featuring Sabah Salum, inaitwa Yalaiti, produced by Mocco Genius and inapatikana kwenye all digital platforms.
Yep.
Big shout to King. King umepigaje hapo? Mimi naitwa Sarafina Jerry, niliko na Elmando. Thank you so much bro kwa kukubali kufanya hili.
Yeah, tuko pamoja mama.
Umetisha bro. Thank you so much.
Wala no worries.
So this is how we do. This is Rick Media. God bless you and bye bye.